Dar es Salaam. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imewapiga marufuku madalali wanaodaiwa kuendesha vitendo vya kuomba kukagua ununuzi wa bidhaa jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Hatua hiyo inafuatia malalamiko kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo kwa madai kuwa madalali hao wamekuwa wakiwajengea hofu na mazingira ya utoaji rushwa. Kamishna wa kodi za ndani wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Elijah Mwandubya ametoa agizo hilo wakati akizungumza katika mkutano na wafanyabiashara wa nguo na bidhaa mbalimbali eneo la Kariakoo kutokana na kukithiri kwa vitendo hivyo.
Marufuku kwa Yono au kwa dalali yote ambaye tutampa mkataba wakati mwingine kukagua risiti. Akija dukani kwako, yeye ananisaidia mimi kama lipo deni hapo dukani ambalo mimi nalifukuzia, ninamwambia hili duka nimempa huyu mtu taarifa kwa muda fulani na yeye amekuwa hatoi ushirikiano, kwa hiyo namwambia duka hili funga ili niweze kukomboa deni, sio kukagua nyaraka za serikali.
Kumetokea malalamiko, kuna madalali ambao wanawakilisha TRA katika kukusanya kodi na kufuatilia risiti, wanaleta udanganyifu mkubwa sana. Lakini kamishna ametoa elimu nzuri sana kwa hakuna dalali anayeruhusiwa kusoma risiti ya kodi, sababu hawana utaalamu, hawana ujuzi.
Katika mkutano huo uliohudhuriwa na mbunge wa Ilala Mussa Azzan Zungu, madiwani na maafisa wa TRA, wafanyabiashara hao wamedai kukithiri kwa vitendo vya ukaguzi wa risiti vinavyodaiwa kufanywa na madalali hao.
Tunafuata sheria, na kuna wakati mwingine inawezekana sisi tunakosea, lakini pia kuna wakati watu wenu wanakosea. Tushirikiane hapo ili kufunga lile gepo ambalo lipo. Takupa mfano, tulitoa kwenye kikao juzi. Kuna baadhi ya watu ambao wanakuja, sheria ile inataka kwamba aliyeuza aadhibiwe na aliyenunua aadhibiwe, lakini watu wanakuja kwa sababu mfano duka kama hili, wakati anahudumia mtu mmoja, kuna wengine watatu wanne wanajaribu jaribu, na hapa huyu utakuta pia huwa anaibiwa sana, kwa sababu wateja wale wanaweza wakaondoka na kitambaa kile akaingia nacho mitini. Lakini afisa wa TRA akitumia mwanya kama ule wa mwizi kumbambikiza kosa mfanyabiashara, kamishna, hilo ni baya.
Yaani kuna vijana ukimwacha dukani akishaona suti ya TRA mwenyewe hata kama alitaka kuandika 10,000 ataandika 50,000. Wewe nikisha kuambia akakosea. Yaani mambo yameharibika. Sisi hatutaki kufikia hivi. Watu Kariakoo wako tayari kulipa kodi sasa hivi, wako tayari.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.